Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Sallallahu
Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sambamba na kumwomba Mwenyezi Mungu ziada za rehma na amani ziende Madina, mahala alipolala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Nikwambie tu tupo katika wakati mwingine na wasaa mwafaka sana, wasaa yani ambao niseme tu ndio ule ule ambao ulikuwa ukiusubiria kwa hamu sana. Maana yake watu wamekuwa wanapenda sana na wanafuatilia sana kipindi chetu hichi. Nikujuze tu kwamba inawezekana wewe ukawa ndo kwanza leo umeanza kujiunga katika familia hii kwa kufuatilia kipindi bora ambacho kinaendeshwa nami mtangazaji na mwendeshaji kwa wakati huu, yani Dr. Sheikh Sabas El Kubra, mwamba wa miambani, nikiwa na mwenyewe ambaye ndio mwendeshaji wa mada na mchambuzi wa darasa hili, na kipindi hichi kipo chini yake, naye ndio muongozaji na mwendeshaji. Huyu ni Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Nikwambie tu muda si mrefu utaanza kuvuna mifaida ndani ya kipindi chetu hichi ambacho kina anwani ya hatari, kina anwani babu kubwa, anwani ambayo ndani yake kuna sheheni mambo kemkem ambayo kimsingi utafurahia. Ni anwani gani? Kipindi chetu kinakwenda kwa anwani ya Arraghbatu Jinsiyat Baharun la Sahila lah. Hii ndio anwani yetu. Maana yake nini? Mapenzi ni bahari isiyokuwa na ufukwe. Ukisikia ni bahari isiyokuwa na ufukwe, maana yake ukidumbukia tu basi wewe unazama na unaweza ukapotea kabisa na watu wakutafuta, yani ina kina kirefu, mfano wake hakuna. Kwa hiyo ndio maana naambiwa kwamba kipindi hichi kinaeleza wazi mapenzi ni bahari isiyokuwa na ufukwe. Sasa inakuwaje na kwa nini imekuwa anwani hii? Ndani yake ina mlango mpana sana. Humu kuna vitu vingi tutavifahamu na mpaka masuluhisho ya matatizo ambayo yanawasibu watu katika masala ya raghbatu jinsia humu ndani yatapatiwa ufumbuzi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kukuongozea kipindi chetu hichi ni Sheikh Sabas El Kubra, mwamba wa miambani. Nikwambie tu, kaa mkao mzuri wa kuweza kupokea madini na furaha kubwa itatawala kwako insha Allahu taala. Mimi nianze na maneno ya moja katika watu wa kheri ambaye anasema la tatlubu alhubba mimman laysa ya'rifuhu au tasalu shauqa qalban qudda min hajar la yurtaja alma'u min bi'ri mu'attalat Allah au yujtana thamaru min aqiri shajar.
Min aqili Allahu akbar.
Sikiza ya maneno doktori huyo anasema nini? Anasema la tatlubu alhubba mimman laysa ya'rifuhu. Ndugu yangu, usijihangaishe sana kutafuta mapenzi kwa mtu ambaye hayajui kabisa mapenzi yenyewe. Yaani ni jambo kwa makini na hii sentensi, huyu bwana anatuasa jambo la msingi sana. Usihangaike kutafuta mapenzi kwa mtu ambaye hayo mapenzi yenyewe hayajui kabisa. Kwa hiyo wewe kama umeoa mke ambaye hajui mapenzi, kazi unayo. Lakini unayo nafasi ya kumwambia sasa, fuatilia kipindi cha Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na kikubwa cha kufanya nini? Ni kumwambia tu ingie YouTube basi, kisha asearch, andike tu Jamaatul Khair Online TV. Kisha cha kufanya itakuja hiyo akaunti yetu, na cha kufanya ikija hiyo TV yetu, wewe utaona maandishi mekundu hapo subscribe, maana yake bonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe hapo. Kisha utaona inakuja alama ya kengele, bonyeza tena. Moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye familia hii sasa ya kufanya usiwe mnyonge na isifike sehemu hali hii ikakukuta. Lakini inaweza ukashindwa kuandika Jamaatul Khair Online TV. Nenda katika YouTube yako, andika tu Sheikh Yusufu Diwani. Atakuja Sheikh Yusuf Diwani pale akaunti yake ambayo ina watu wengi kabisa. Cha kufanya na utakwenda katika maandishi hayo mekundu ambayo utayaona hapo yameandikwa subscribe, utabonyeza hapo, kisha itakuja alama ya kengele, bonyeza tena. Moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye familia. Kila jambo zuri ambalo litakuwa linawekwa na hatua ya mwanzo kabisa, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata kufahamu nini kimeingia kipya kabla ya mtu mwingine yoyote, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo tunakwenda, ndugu yangu, naomba unisikilize kwa ufafanuzi wa haya maneno ambayo ndio yatakuwa yanatufungulia sasa kumkaribisha Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Diwani leo kwa ajili ya mwendelezo wa pale. Episode zitakuwa zikiendelea mara baada ya moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, mpaka hapo ambapo niseme inawezekana kama ulishawahi kuifahamu Isidingo, uoga hainaga mwisho. Toka tumeanza kuiona Isidingo, tumeiona tukiwa bado watoto wadogo kabisa, lakini mpaka leo bado inaendelea, na hii inawezekana ikawa kwa upana wake ni Isidingo ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Kwa hiyo tunasema la tatlubul hubba mimman laysa ya'rifu.
Yaarifuhu
Ndugu yangu, usitafute mapenzi kwa mtu ambaye hayajui. Kama hayajui lazima ajifunze kwanza, vinginevyo itakuwa ni shida. Lakini au tasalu shauqa qudda, yani qalba, au tasalu shauqa qalban qudda min hajar, au ukatafuta shauku, ukaiomba shauku, ukaitafuta shauku kwa mtu ambayo moyo wake umekusha kuwa mgumu kama jiwe au zaidi ya jiwe, ni ngumu kupata ile shauku, maana ile kuenjoy na mtu katika kuwa romantic kwako ni kitu kigumu sana, wakati ana moyo mgumu, moyo ambao unashinda jiwe, manake huwezi kupata ile shauku yake, utasumbuka sana maskini Mungu.
qudda min hajar.
Ndio kuna watu wanaleta zawadi kwa wake zao, kwa waume zao, anajitahidi kununua hichi na kile, anajitahidi kumfanya mke wake labda aweze kuona basi nini ambacho mume anafanya au nini ambacho mwenzake anafanya, lakini mashallah, unaona mtihani mzito kwa hawa watu, unakuta bado yule anajitahidi haoneshi kwamba mwenzake anajitahidi kwa ajili yake, anaona tu kama ni upuuzi tu au kama kawaida tu. Ndio tunasema au tasalu shauqa qalban qudda min hajar, au katafuta shauku ya moyo ambao kwa hakika ushakuwa mgumu zaidi kuliko jiwe, kwa maana yake ni jambo litakuwa gumu sana kwako kufanikiwa hilo. La yurtaja almau min bi'ri mu'attal, haiwezekani yakatarajiwa maji kati ya kisima ambacho kimekauka.
Bi'ri mu'attal.
Eti wewe umeenda kisimani kuchota maji, kisima kimeshakauka kabisa, alafu ukakaa pale juu eti unasubiri kwamba iko siku itatoka tu, inaweza katoka maji, utakufa na kiu.
Utakufa na kiu.
Kwa hiyo utakufa na kiu, mpenzi mtazamaji, unasubiri maji kwenye kisima ambacho kimeshakauka, ni hatari sana. Jitambue, badilika na uchukue hatua. Kwa maana yake, tafuta namna ya kwenda kutafuta maji yalipo, utakufa na kiu.
Au
Mwisho anakuja anasema au yujitana thamaru min aqiri shajar, au wewe ukakaa katika mti ambao umeshakauka zake, mti umeshakuwa tasa, umekauka kabisa, majani na mizizi inaachili kabisa mti tena, hata vijani vibichi na hauna uhai tena, alafu wewe ukakaa pale chini unasubiri matunda kwamba muda wote matunda yanaweza kupatikana hapa. Ni kitu ambacho ni cha hatari sana.
unatafuta muhali.
Mpenzi mtazamaji, haya maneno si ya kwangu wala si ya Sheikh Yusuf Diwani, ni moja katika bwana wakubwa wa hekima wametuhitaji tuishi nayo haya maneno. Kwa hiyo mimi nakuomba yazingatie haya. Ilikuwa ni sehemu tu ya kuchombeza kuingia kwenye kipindi chetu. Tunaingia leo katika jambo muhimu sana, anwani yake ni hiyo ambayo nimekuambia ni mapenzi, kwamba ni bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe. Sasa basi, katika parts mbalimbali ambazo ziko ndani yake, kwa maana zile khatuwati mbalimbali zile, tupo katika sehemu mwafaka sana leo. Leo tutazungumzia dhufu insidad. Shekhe amechagua kwamba atapita katika dhufu insidad.
Dhufu intisabi.
Dhufu intisab, sio insidad hiyo, al-intisab.
La intisab.
Kuna insidad na intisab.
Naam, na intisab ya salam.
Shekhe ameamua leo apite kwenye intisab, sio insidad, kwenye dhufu intisab. Sasa kwa sababu hii inatokana na nini? Na kuna kipengele kinasema al-ihlil. Al-ihlil udhu al-intisabi insibabi damun fi.
Intisabiyun dami fi.
Allahu akbar.
Ya salam.
Kwa hiyo naomba mimi nimsalim shekhe, na kumsalim shekhe maana yake nampa nafasi moja kwa moja aingie katika jambo. Asalamu alaykum sayyid.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajal akhi alkarim, wallahi tunashukuru sana Sheikh Yusuf Diwani.
Yallah. Tayib.
Vipi hali yako kwanza?
Wallahi alhamdulillah, namshukuru Allah, tuko salama na afya tele. Wa kushukuriwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwangu mi ni fahari sana kuwa nawe wakati huu, kwa sababu naamini kuna watu wanatafuta nafasi japo tu wawe karibu nawe, washike mkono wako, lakini mimi niko nawe muda wote, namshukuru Mwenyezi Mungu, na hii ndio raha.
Ya salam.
Nikwambie mpenzi mtazamaji, huyu ndiyo Sheikh Yusuf Diwani, muangalie vizuri, mwingine atakuwa ni photocopy insha Allahu taala.
Yallah.
Leo anatupa jambo la muhimu sana.
Kaa tayari, muda si mrefu nampa nafasi Sheikh Yusuf Diwani. Mtazamaji yuko hadhiri muda huu, anataka asikize leo hii dhufu intisab ni nini na vipi itakuwa, lakini kule mwishoni kuna maswali kama matatu nitakuuliza kwa niaba ya mtazamaji, na mtazamaji nitakuomba kupitia hizo namba ambazo zinapita hapo tutumie andika comment yako hapo hapo, tutumie maswali yako ambayo ungependa pengine kipindi kijacho tumuulize Sheikh Yusuf Diwani na atoe ufafanuzi katika hilo, ili iwe ni msaada kwako.
Tayib. Sahih. Sahih. Sahih.
Pengine una shida na kusumbua mno katika nyumba yako, katika mahusiano baina yako wewe na mwenzio, basi tuma SMS hapo, eleza nini kitu gani, mimi nitaisoma na nitamwambia shekhe, nitamuuliza shekhe kwa niaba yako, shekhe ataweza kujibu na utapata faida insha Allah taala. Karibu Sheikh Yusuf Diwani, moja kwa moja msamaji yuko hadhiri kusikiliza.
Yalla. Inshallah.
Naam.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalaluhu sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, Al-Akhi Sheikh Sabasi Bil Kubra, katika haya ambayo tunakwenda kuyatazama katika siku ya leo, kwa niaba ya ndugu yetu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu bora hiki chenye anwani inayosema Arraghbatul jinsiyatu bahrun la sahila la, ya kwamba mapenzi ni bahari isiyo na ufukwe.
Yalla sayyid. Naam. Naam. Naam.
Ni hakika kabisa watu wengi wanaingia katika suala hili la mapenzi, lakini kadhalika watu wengi wanaingia katika ndoa, lakini kadhalika watu wengi wanafeli ndani ya ndoa zao, na watu wengi wanafeli ndani ya mahusiano yao, wanafeli sana kwa sababu ya mambo kadha wa kadha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kipindi hiki kitatoa fursa iliyokuwa bora kabisa kwa watazamaji wetu kujifunza mambo ya msingi na hata kutatua baadhi ya mashakili yao kwa utaratibu ambao bila shaka hauna mushkil hata kidogo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Na leo tutakwenda kutazama kitu kinachoitwa dhuful intisab, kwa maana na hili litawahusu sana wanamume.
Naam.
Tunaposema dhuful intisab, maana yake tunakusudia udhaifu wa antena inayoshika mawasiliano. Inawezekana antena hiyo ikawa haipo imara, haina uimara unaotakiwa katika hali ya aina moja au nyingine. Hii ndo ambayo tunataka kwenda kuitazama siku ya leo. Hawa wanamume wawe vizuri sana wanapokuwa katika al-alaqatul hamima, katika mahusiano bora ya tendo la ndoa, hasa wanapokuwa na wake zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yalla. Naam, Sheikh Yusuf Diwani. Yaani hapo ni kama tunasema ndio mstimu ule wa bendera.
Yalla. Naam. Naam. Sahih.
Kama taifa likipata tatizo huwa bendera inashushwa nusu mlingoti.
Naam. Inakuwa nusu mlingoti. Tayib.
Yaani inakuwa haijakamilika, yani haipo katika sehemu yake kule juu katika kilele kile cha ubora.
Sahihi, sahihi. Sahihi, naam.
Kwa hiyo inashushwa nusu mlingoti, maana yake panaashiri kuna tatizo kwenye taifa.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo inawezekana kwamba antena hii ambayo tunaizungumza ya wanamume ikawa sehemu ikawa iko nusu mlingoti, yani haina uimara ule wa kawaida.
Sahihi kabisa. Naam. Naam. Mwanamume, naam. Mlingoti, sahihi.
Kwa kuwa nusu mlingoti kuna ashiri liko tatizo.
Sahihi. Kuna tatizo, sahihi kabisa.
Asante, asante Sayyid.
Naam. Kwa mujibu wa doktor, mimi nitakwenda kumsoma bwana mkubwa Profesor Harith.
Naam.
Profesor, yani Profesa Harith huyu yeye anatuambiaje na nini ambacho kilichopo, lakini na namna gani tunaweza kufanya ili Wanamume tukawa badala ya kuwa nusu mlingoti tuwe mlingoti kamili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kamili. Taban. Taban.
Tunasema yatahaqqaqu al-amaliyatu al-jinsiyya bibulughi at-tarfayn marhalata al-istimta'i wan-nishwa. Tunasema kitaalamu tunapata uhakika wa tendo la ndoa pale ambapo wanapofika watu wote wawili, kwa maana mwanamume akafika katika ladha yake na mwanamke akafika katika ladha yake.
Naam.
Kitendo hiki ndio tunakiita ni kitendo sahihi, kitendo fasaha, kitendo kilichokamilika, hakina mapungufu katika hali ya aina kadha.
Naam.
Lakini kadhalika katika mazingira kama hayo tunasema wayatawakafu dhalika bidarajatin kabiratin ala alqudrati aludwi dhakari ala alintisab. Na tunasema yote hayo yanaweza kupatikana mume akamridhi vizuri mkewe na mke naye akaridhika vizuri kwa mume wake, pale ambapo kwa huyu mwanamume inapokuwa ile antena biidhnillah subhanahu wa ta'ala imekaa vizuri mno katika mlingoti uliokamili na isiwe nusu mlingoti katika mazingira kama haya.
Naam. Mlingoti. Taban. Taban.
Ikiwa katika hali za namna hiyo, huwa mke anaridhika vizuri, na ikiwa katika hali ya namna hiyo, mume naye hupata raha ya ajabu na huona furaha, na Mwenyezi Mungu huleta kheri kubwa ya natija ya kupatikana kwa watoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Exatamente.
Lakini hunaka nahwu 500, yani hunaka nahwi 150 milioni rajulin fil alam yuanuna min mashakil al-intisab, fama hiya al-asbab wa hal yumkinu ilajuha?
Yalla.
Tunasema lakini katika tafiti zilizofanywa duniani zimebaini ya kwamba duniani takriban kuna wanaume milioni 150 na ziada ya hapo, ambao hawa milioni 150 wamesibiwa na matatizo ya kutoweza kuwa imara, yani mlingoti kutoweza kuwa imara, na hatimaye wakajikuta unakuwa mlingoti nusu mlingoti katika mazingira kama haya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hebu piga hesabu wanamume milioni 150.
Milioni. Naam.
Hebu jiulize, inawezekana nawe ukawa ni miongoni mwa hao milioni 150.
Hayo ndo mashaka yenyewe sasa hayo.
Hatari sana.
Naam.
Lakini pamoja na hiyo milioni 150 bado kuna ziada, siku baada ya siku wanazidi.
Idadi inaongezeka.
Idadi inaongezeka katika mazingira kama hayo, ambao wanashindwa kuwa katika mlingoti uliokuwa imara zaidi katika mazingira kama hayo. Lakini swali ni moja, fama hiya al-asbab wa hal yumkinu ilajuha?
Yalla.
Sababu ni nini sasa za kumfanya mwanamume kuwa nusu mlingoti? Na kama sababu zipo, baada ya kuzijua matibabu yake ni nini, ili aondoke kuwa nusu mlingoti na aje kuwa ni mwanamume mlingoti kamili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Mlingoti kamili. Asante, asante. Taban. Ajal, ajal.
Naam, hapa nitakwenda kumtazama profesa huyu Harith katika kijitabu chake kidogo sana kinachoitwa Al-Awraqur Romansiya.
Allah.
Huyo bwana mkubwa anasema yumkin adam alqudrati ala alintisab au dhufi aljinsi indama tanuu 70% min muhawalati aljimaa.
To.
Anasema inawezekana kabisa kabisa mtu akakosa uwezekano wa mlingoti kuwa katika utaratibu wake kuwa imara au kuwa dhaifu sana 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 mlingoti huu, kwa sababu ya kufikiwa takriban na 70% katika mia min muhawalati aljimaa, katika zile mbinu za kujua namna gani afanye ili aweze kuliendea vema tendo la ndoa. Unajua kuna watu wanapata madhara ya kutokuwa mlingoti chuma, ni kwa sababu tu hawajui zile mbinu gani zinazotakiwa wao wafanye kabla ya kuingia katika sala lile, ili wawe imara zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo hapa tunaona katika hali za namna hiyo.
Taban.
Lakini kadhalika imeonekana kwa mujibu wa tafiti, kama mwanamume atakuwa na mkewe wakawa wanalala wanaamka, wanalala wanaamka, Miezi 6 hii inawezekana ikatengeneza kitu kinachoitwa al-intisabu al-fashli, kwa maana inaweza ikapelekea huyu mwanamume wa namna hii, inawezekana ikawa ile antena kuwa katika ubora wake ikawa inafeli, inapoteza ule mwelekeo wake kwa sababu ya kulala kuamka, kulala kuamka, kulala kuamka, na kuzoeana sana katika mazingira kama hayo na kutoona kama kuna haja ya kushiriki katika jambo hilo. Miezi 6 itapelekea intisabu al-fashli. Kwa maana intisabu al-fashli maana yake ni kile kitendo cha ile antena yenyewe kuwa nusu mlingoti na kushindwa kabisa. Badala ya kuwa nusu mlingoti itakuwa robo mlingoti, na matokeo yake itakuwa hakuna kabisa uwezekano wa kuliendea swala hili. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana sana wa kuwa imara katika sala kama hili.
Naam. Naam.
Tunasema wa hadha yuni anna alqadiba aldhakariya la yantasibu bima fihi alkifayat liitimami amaliyati aljimaa. Tunaposema mlingoti unapokuwa nusu, maana yake tunakusudia kwamba mlingoti wa mwanamume katika kuliendea jambo hilo hauwezi kufikia katika kiwango kinachohitajika kwa sababu kwa kukosekana zile kaifiyat ambazo zinaweza kupelekea kwa huyu mwanamume aweze kushiriki vyema katika tendo la ndoa, kwa sababu ukiwa nusu mlingoti huwezi kulishiriki lile tendo la ndoa, hasa katika ukamilifu wake ambao unaotakiwa. Na kuyasema haya na kuyafanya haya ni kukupa ilmu na maarifa. Nini sasa utafanya wewe ambaye utakayejiona katika mashaka haya, na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Hali ya aina yake. Taban. Taban.
Ma hiya alasbab, ni zipi hizo sababu sasa zinaweza kutengeneza dhufu aljinsi, yani udhaifu wa ile antena ikawa dhaifu, ikawa haina uwezo ulio bora unaotajika katika ubora wake biidhnillah.
Naam.
Sababu ni nini? Hapa sasa al-akhi Sheikh Sabasi Al-Kubra, ndipo nataka nianze kumtajia ndugu yetu mfuatiliaji.
Yalla Said.
Nitazitaja chache, nafikiri kipindi kinachokuja ndo tutataja baadhi pia asbabi zingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza tunasema unaka asbabu mukhtalifan, kuna sababu tofauti tofauti, ziko nyingi sana.
Naam.
Asbabu mukhtalifa, sababu ni tofauti tofauti, zipo nyingi. Moja, ataqaddumu fil umri, ni mtu kuwa na umri mkubwa. Kuwa na umri mkubwa ni moja katika tukio ambalo litakalomfanya huyu awe na dhufu lintisab, kwa maana antena iwe dhaifu katika masala yake.
Yalla.
Lakini huyu mtu hata awe na umri wa miaka 800, huyu lau kama atajua taratibu tutakuja kuzieleza pale mwisho, huyu atakuwa antena chuma, bendera chuma, kamba inayofungia bendera yenyewe chuma, na hata upepo wenyewe utakuwa wa chuma. Maana yake atakuwa imara zaidi ya simba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban, taban.
Ataqaddumu fil umri idh anna dhufa al-intisab, kiasi ambacho tunasema ule udhaifu wa antena kuwa katika uwezo wake, yazidu binisbatin wahidatin fil mia kulla amin, yani inazidi kwa 1% kwa kila mwaka. Yani wewe ndugu yangu hapo ulipo, kila mwaka unavyokwenda basi unapungua 1% ya kuliendea vema tendo la ndoa. Labda ujue taratibu ambazo nitazokuelekeza hapo mwisho, ndipo utazidi kuwa imara. Kila umri unavyozidi kuwa mkubwa, na wewe uimara unazidi kuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kanuni ya mwili, kila mwaka unavyokwenda ndivyo unapunguza 1% ya kuliendea tendo la ndoa katika hali za aina kadha.
Taban.
Kama anna ba'd al-amrad, kama jinsi ambavyo tunavyofahamu baadhi ya maradhi, tuaddi hiya al-ukhra ila dhu'fi al-jinsi, inasababisha side effect yake inakuwa ni kumsababishia mwanadamu kuwa na tatizo, haswa mwanamume kuwa na tatizo la udhaifu wa antena. Baadhi ya maradhi yako hivyo, ukiyapata maradhi hayo na udhaifu wa antena upo karibu kupatikana kwa sababu ya mudhaafati ya maradhi hayo.
Unapatikana. Hayo, naam, naam.
Wa ala sabili almithal, nitatoa mfano mmoja tu, asukri, maradhi ya kisukari. Maradhi ya kisukari kwa watu wengi ambao wamesibiwa na maradhi ya kisukari, Yanakwenda kuathiri katika sala la intisab, sala zima la ile antena ya mwanamume, anajikuta ni mtu ambaye inakuwa tena haina uimara katika hali za namna hiyo. Haya ni katika baadhi ya maradhi, lakini wa amradul awiyati damawiya, na maradhi ambayo yanaweza kuleta hatari katika mfumo mzima wa mzunguko wa damu, kwa sababu mfumo wa mzunguko wa damu, yani wewe unapotamani kuwa na mkeo, basi kinachotokea ni yani ubongo unatamani.
Wadamu, naam.
Baada ya kutamani, unatuma matashi yake katika kalbi, katika moyo. Moyo unachofanya ni kupeleka kiwango cha damu katika sehemu inaitwa almaqula, katika sehemu ya kiume. Ikishafikishwa pale ile damu kwa kiwango cha kutosha, alafu ile valvu ikafunguka, damu ikaenda ndani, alafu ikafunga. Hapa sasa ndio wewe unakuwa imara, kwa maana ule mlingoti unakuwa imara na unakuwa sio nusu mlingoti, bali unakuwa ni mlingoti kamili katika mazingira kama haya. Lakini sasa ukiwa na mashaka katika al-awiyatu damawiya, kwa maana mfumo wa mzunguko wa damu ukawa na matatizo, ukawa na mashaka, hii pia inaweza kusababisha dhuful intisab, kwa maana udhaifu wa ile antena yenyewe ambayo inatakiwa kuwa imara ili wewe uweze kushiriki vyema katika tendo la ndoa.
Intisab, taban.
Lakini kadhalika wal ittirabatu alasabia, lakini hata nerves, mishipa ya fahamu kama itapata matatizo, basi kadhalika inaweza ikaleta athari na mashaka makubwa. Yani misuli na mishipa ya fahamu kama itakuwa haiko sawa, imepata mashaka, ina ihtisha, kwa mazingira kama hayo, inawezekana ikawa ni sababu ya dhuful intisab, kwa maana udhaifu wa wewe kuwa imara katika kuliendea suala lile husika. Lakini kama hilo halitoshi, al-iktiab, pia msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo nao unaweza kusababisha hali ya namna hiyo. Yaani tunapozungumza msongo wa mawazo, maana yake ni kusheheni kiwango cha umeme katika ubongo wa huyu mwanadamu. Labda kwa sababu tu tunafahamu kwamba yani mwili wa mwanadamu huwa unatengeneza nishati ya umeme na inatumwa ile nishati ya umeme katika dimaghi, katika ubongo wa mwanadamu ili kutengeneza nishati pale na kufanya ubongo ufanye kazi zake vizuri.
Naam. Vizuri, naam.
Na utakaa ule umeme ambao uliotumwa katika ubongo kwa sekunde 12 tu, alafu kisha baada ya hapo ubongo nao utaurudisha ule umeme katika mwili kwa ajili ya kutengeneza joto na kufanya mwili upate uwe katika hali ambayo ilikuwa vizuri. Kwa hiyo kila baada ya sekunde 23 24 itakuwa katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa iwapo huyu mwanadamu umeme utakuwa unapelekwa katika ubongo wake alafu haurudishwi, unaendelea kusheheni tashahunatul kahrubai, yani kusheheni kiwango cha umeme, hii inaweza kumsababisha mwanadamu akawa na iktiab, msongo wa mawazo. Lakini kupungua na baadhi vitaminat, baadhi ya vitamins katika mwili inaweza kupelekea msongo wa mawazo, na ikipelekea msongo wa mawazo hii sasa inaweza kumsababisha huyu mwanadamu akashindwa kuliendea tendo la ndoa. Na msongo wa mawazo unawezekana ukapatikana kwa sababu nyingi sana. Mmoja ni mtu inawezekana akawa ameoa, lakini huyo alomuoa ni mtu ambaye hampendi mathalan. Mbili, inawezekana mtu akawa na msongo wa mawazo kwa sababu ya mizozo na migogoro iliyotokea kazini kwake au shoti iliyotokea kazini kwake. Kwa hiyo anarudi nyumbani aliyekuwa na msongo wa mawazo katika mazingira kama haya. Tatu, inawezekana amefiwa na mtu wake wa karibu au kipenzi chake, ikatengeneza msongo wa mawazo. Hii inaweza ikapelekea dhuufu lintisab, kwa maana udhaifu wa kutoweza kuliendea vyema suala hili la tendo la ndoa. Lakini mengine, amradhul kila, ni maradhi ya figo. Figo nazo zikipata mashaka, kwa mwanamume ana hatari ya kuwa na dhuufu lintisab. Mfano, kuna mtu anaweza kuwa na maradhi ambayo anaitwa shalalul kulyawi, figo zikawa zinafeli sasa, zimevimba, zina vijiwe, zinafeli figo katika mazingira kama haya. Hii nayo inaweza kusababisha dhuufu lintisab, kwa maana ule udhaifu wa mtu kuwa imara katika sala zima lile la tendo la ndoa. Kwa hiyo utakuta kuna baadhi ya maradhi mengi. Lakini kama hayo hayatoshi, tunasema bil idafa ila dhalik, ukiongezea sasa tunasema fa inna ba'd al adwiya, Pia hapo baadhi ya madawa tunayoyatumia yenye chemicals mbalimbali ambayo ni hatari pia, yanaweza kuleta athari mbaya na hatari mbaya, yakamsababisha mwanamume akawa ni mtu mwenye dhuful intisab. Mathalan, mfano mudhadatul iktiab, mfano yale madawa ambayo wanayopewa watu wakala kwa ajili ya kuondosha msongo wa mawazo. Ni madawa ambayo unatumia kwa ajili ya kuondosha msongo wa mawazo, lakini wakati huo huo side effect yake ni kutengeneza dhuful intisab, kuwa ni mtu ambaye ile antena inakuwa dhaifu, haina uwezo tena katika hali za aina kadha.
Naam, Sheikh Yusuf Diwani, katika pointi hiyo kuna watu wana shida ya dhufu al-intisab, lakini wanatumia vidonge.
Naam, sahih. Naam.
Kuna baadhi ya vidonge ambavyo vidonge ambavyo inasemekana kwamba vina matumizi mengine ya moyo, lakini wao wanavitumia kwa ajili ya kuwasaidia kupata nguvu.
Alfayajiri zile, aiyo.
Lakini hivi vidonge kwa inavyoelezwa kwamba kiafya, na mtu akafika sehemu asiweze tena hata akivitumia. Kwa hivyo ina maana watu ambao wanaotumia vidonge vile vidonge kwa ajili ya kusisimua misuli, niombe kwamba fuateni utaratibu huu ambao wa darsa ambao linafundishwa hapa. Yale mambo unaweza ukahisi kwamba yanakufaa, lakini fahamu unajihatarishia sana katika masiku ya baadaye, kwa sababu al-umru mithlu al-kas yarsu fi awakhiri hakadha, yani umri ni mithlu al-kas, ni kama mfano wa glass ambayo yarsubu fi awakhiri hakadha, yani ile glasi ina tabia ya kuweka ule uchafu.
Glasi, sahihi.
Kama maji yakiwa ni machafu, ukiatia kwenye glasi, basi ile vumbi yote yakikaa kwa muda mrefu, vumbi yote inakwenda kutuama chini.
Shuka chini, sahihi.
Maji juu utayaona yakiwa masafi, chini ndio ule uchafu unakwenda kukaa.
Sahihi.
Maana yake ni kwamba leo unatumia hivyo vidonge huwezi kuona athari, lakini kadri umri unaposogea ndio utaiona athari, utakufa kabisa nguvu zako mapema kabla hata ya utu uzima, utakuwa ufai kabisa, na hata vidonge ukitumia tena itakuwa havitokusaidia.
Havitafaa tena.
Kwa kuwa makini, fata utaratibu huu, kwa sababu hadiyu nabii dawau waqtidau bihi shifau, muongozo wa mtume ni dawa, na kufata mwongozo wa mtume ndio ponyo wenyewe.
Dawaun wa iqtidau bihi shifaun.
Naam, tafadhali.
Sahihi, naam. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunaona aladwiyatu almudadatu aliktiab, kwa maana yale madawa ambayo yanayotumiwa kwa ajili ya kuondosha msongo wa mawazo. Na al-akhi Sheikh Sabasibu hapa ameongeza kidogo katika kueleza zile alfayajiri, kwa maana zile Viagra ambazo watu wamekuwa wakizitumia sana, lakini ni hatari katika afya zao katika hali za aina kadha.
Naam.
Lakini kadhalika waladwiyatu allati tusaidu ala ziyadati mu'dili tabawul. Kadhalika kuna watu wana mashaka, al-akhi Sheikh Sabasibu al-Kubra, mashaka katika almathanna, kibofu cha mkojo, na ikapelekea wao wakawa ni watu labda tadahumul prostat, labda prostate, tezi dume imevimba, imekwenda kugandamiza katika mrija ambao unapitia mkojo pale.
Yalla sayyid. Naam. Naam.
Sasa hii ikapelekea huyu mtu anapokwenda haja, yani haja ndogo, mkojo unatoka kwa maumivu makali sana, tunaita asrul bauli, yani mkojo unatoka kwa shida, kwa tabu na kwa maumivu makali sana. Sasa huyu naye akawa anatumia vidonge kwa ajili ya kutengeneza mudili tabawul, kwa ajili ya kupata fursa ya kuweza kupata ile haja. Huyu nayo min sha'niha hiya al-ukhra, kwa maana katika mfumo wa side effect ya dawa za namna hiyo, antusabiba fi mashakili al-intisab, mwisho wa siku ni kuleta madhara katika suala zima la intisab, kwa maana antena itakuwa haina uwezo tena, haiwezi kuwa katika uimara wake ambao unaotakiwa kwa sababu ya vidonge au madawa ambayo sifa ya madawa hayo ni kwa ajili ya kutengeneza mu'jili tabawul, kwa ajili ya kuondosha kitu kinachoitwa asrul bauli, kwa wale ambao wanaokojoa kwa tabu, kwa shida, mkojo unatoka kwa maumivu, wakawa wanatumia madawa haya, mwisho wa siku ni kwenda kuharibu katika sala hili.
Allahu akbar. Ya Rab. Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini kadhalika tunasema wala nansa awamila ukhra, tusije tukasahau hapa, tuwakumbushe ndugu zetu, kuna vitu vingine tazidu min hiddati lisabati dhufi aljinsi, ambayo inaweza ikawa ni ziada, vinazidisha kwa ukali sana tatizo hilo la mtu kutoweza kuwa antena ikiwa katika hali yake. Kwa maana ukitumia vitu hivi, basi una hatari ya kwamba antena inakwenda kupoteza uhalisia wake katika hali za aina kadha.
Naam.
Moja, at-tadkhin, kwa wale watu wanaopenda sana kuvuta masigara, hii ni hatari pia.
Wewe vuta tu, lakini kuvuta sigara ni kitu ambacho kinachokwenda kupelekea kwamba utakuwa ni mtu ambaye mwenye dhuful intisab, kwa maana udhaifu katika ile antena yenyewe.
Taban.
Lakini walkuhul, na hata mapombe hayo, yani vilevi, mtu anatumia vilevi, basi fahamu kabisa ya kwamba una hatari huko unapoelekea, kama alivyosema al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, fahamu ya kwamba ni glasi ambayo maji yataonekana masafi huku juu, lakini huku chini de lazima utakuja kuona ule utandu wa uchafu wake katika hali za aina kadha. Kwa hiyo hata kama kwa sasa utajiona vizuri, unavuta sigara lakini unajiona bado uko sawa, unakunywa mapombe unajiona bado upo sawa, lakini ipo siku utakuja kuyakumbuka haya ninayokuambia idhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wal mukhaddarat, lakini na mukhaddarati nao madawa ya kulevya, kokeni na mfano wa al-ufyuni zile na mfano wa hayo, ni katika madawa ya kulevya ambayo lazima ukitaka ustaki wewe unaitumia, lazima natija yake itakayokuja kwako ni dhuful intisab, lazima uwe na udhaifu katika ile antena husika. Lakini au adam mumarasati riyadhiya, lakini kadhalika na hata kukosa kufanya mazoezi pia ni katika jambo ambalo linawezekana likakupelekea wewe ukawa ni mtu ambaye una dhuful intisab, kwa maana udhaifu katika sala la antena husika katika hali za aina kadha. Tufanye mazoezi. Mmoja anasema alharakatu tuqawi aladalat, kwa maana yale mazoezi yanavitia nguvu sana viungo katika hali ya aina kadha wa kadha.
Tuqawi al-adalat taban.
Sasa hapa ndipo nataka nende nikatoe mwarobaini au njia sahihi sasa za nini mtu afanye yule ambaye anajiona kwamba hayuko vizuri au yule ambaye anahofia kwamba nisije na mimi nikawa katika hawa watu ambao wana dhuful intisab, nini nifanye au nini ufanye biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunasema minal ma'ruf lada alkathirin wa khususan fi Masra. Anasema miongoni mwa mambo yanayofahamika sana lada alkathirin, kwa watu wengi sana, wa hususan fi Masra, na hususan katika ardhi ya Masri.
Naam. Naam.
Tunasema anna nabati aljirjiri, ya kwamba mmea unaitwa jirjir, tunakusudia yani jirjir tunaikusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa lugha nyingine ile biqdunis, yani tunaikusudia hii inaitwa spinach.
Naam. Spinach, naam.
Spinach ma'al asal, ukichukua ile jirjir ukatengeneza juisi yake jirjir pamoja na asali wa zanjabil na pamoja na tangawizi, vitu vitatu: jirjir, asali na tangawizi.
Zanjabil, naam.
Vikichukuliwa hivi vitu vitatu hivi vikatengenezwa juisi zake pamoja, vikachanganywa kwa pamoja, alafu mtu akawa anatumia kipimo cha kikombe cha kahawa asubuhi, mchana na jioni, takriban kwa muda wa masiku 30, yazidu min raghbati aljinsiyati walintisab, yani katika nataiji zake inaleta ziada kubwa mno isiyo na madhara ya mtu kuwa na hamu na hari katika tendo la ndoa, lakini na antena kuwa imara zaidi ya simba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe utakuwa antena chuma, bendera chuma, kamba inayofungia bendera chuma, na hata upepo wenyewe wa chuma.
Taban.
Maneno ya kimajaz, watu wazima wananielewa biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, bila shaka umevuna faida kemkem, na nikwambie tu kwamba kuna mahala Sheikh alizungumza, mimi nilikuwa makini sana, akagusa watu ambao pengine wanalala na kuamka, wakalala na kuamka kwa muda mrefu, takriban kadiri wa miezi 6 tu, basi mtu anaweza akajikuta kwamba anapata shida ya dhufu intisabi. Kwa hivyo nikwambie mpenzi msikilizaji, nini maana ya kusema hivi? Maana yake tusilale na kuamka, yani mchaka mchaka lazima uendelee ili kuinusuru hii hali, kuto kuikubali. Na kwa nini isiwe hivyo? Wanasema wasemaji kwamba kisima kama kitakuwa hakichotwi maji mara kwa mara, basi yale maji yake huharibika na hata yakatoa harufu au hata yakabadilika rangi, kwa sababu yamekaa muda mrefu hayachotwi, hayatumiki.
Sahihi. Bila kutumika.
Kwa hivyo kisima ili kiwe na maji mazuri lazima yatumike mara kwa mara, ndiyo kinakuwa kiko vizuri zaidi. Lakini jambo lingine Hata betri ya gari iwe na chaji namna gani, kama utaipaki gari kwa muda mrefu na haui switch on, hauiwashi gari yako ikakaa kwa muda wa mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, siku unakuja hata ikiwa ni mpya na ilikuwa ina chaji full, siku unakuja kuwasha betri itakwambia iko low na haiwezi kuwasha, na inawezekana hata ikafa kabisa.
Sahihi.
Yani kwamba hata ukienda kuichaji ikashindwa kutunza ile chaji, zile cells zake zikawa tayari zimekwisha haribika. Kwa hiyo tahadharini sana nyinyi ambao mnakuwa mko busy na kazi, majukumu ni mengi zaidi, unahisi kwamba bwana mimi nalala na kuamka. Tafadhali, uko mbele katika kipindi chetu tutakuja kugusa hatari ya kulala na kuamka, hatari ya ubize wa kazi na ukaacha kuwa bize na jukumu hili. Siku zijazo uko mbele, fuatilia, patakuwa patamu hapo. Nikwambie tu, nyuma ya kamera yuko mwongozaji wangu na ambaye anasababisha muyaone ya mambo vizuri kabisa ni Musa. Musa huyu mwamba, nitakwambia ubini wake baadaye, lakini nimeamua nisiuseme kwa maana maalum. Musa huyu Alhabibi Musa huyu ndio ambaye anasababisha kupatikana kwa vipindi vyetu hivi katika Baharul Maarifa, Jamaatul Khair Online TV. Yusuf Diwani kule katika akaunti yake ni yeye mtu mmoja kama watu milioni 1. Bila shaka kheri kubwa itapatikana leo. Niishie hapa, nikwambie tukutane hapo. Kuna maswali kama unayo, basi tutumie SMS hapo katika hizo namba zinazopita hapo, namba hizo basi wewe cha kufanya tuma comment yako, tuma SMS, uliza swali lolote katika mada ambayo umeisikia, ambao ungetamani pengine shekhe aweze kutoa ufafanuzi au hata aiandalie mada kabisa. Shekhe yuko vizuri kwa swali lolote, tuko imara kuweza kukufahamisha bi'aunillahi alkarim, na utaona tofauti ya vipindi vyetu na vipindi vya watu wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.